Sababu za Fabrice Ngoma kuondoka Simba. Karibu sana mpenzi wa soka, leo tunakuletea simulizi ya kusisimua kuhusu moja ya kiungo bora kabisa barani Afrika. Huyu si mwingine ni Fabrice Ngoma ambaye safari yake ndani ya klabu kubwa ya Simba imefikia tamati. Ni maswali mengi yameulizwa, mashabiki wamebaki wakijiuliza ni kitu gani hasa kimemsukuma kuondoka. Leo tunakupa majibu yote. Majibu haya ninayaleta mimi Noel Lucas katika chaneli pendwa hii ya michezo kiganjani. Lakini kama tu ni wa kwanza kufungua chaneli hii, usiache kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tuwe wa kwanza kupata video zingine mpya ambazo tumekuwa tukiziupload mara kwa mara. Wakati Fabrice Ngoma alipowasili Msimbazi, matumaini yalikuwa makubwa sana. Kiungo huyu kutoka DR Congo alionekana kama mtu wa kuleta mabadiliko makubwa sana, uzoefu wake mkubwa ukiwa silaha muhimu kwa kikosi cha Simba katika mbio za kutafuta ubingwa wa ndani na mafanikio ya kimataifa. Na kweli kwa muda mfupi aliweza kuonyesha kiwango cha juu, pasi safi, uthabiti na uelewa mkubwa wa mchezo. Lakini nyuma ya pazia kulikuwa na changamoto ambazo hazikuonekana hadharani. Sababu ya kwanza, kukosekana kwa nafasi ya uhakika. Taarifa za kuaminika zinaeleza kuwa sababu kubwa ya kwanza ni kukosa nafasi ya uhakika kwenye kikosi cha kwanza. Licha ya uwezo wake mkubwa, mashindano makali ndani ya kikosi cha Simba yaliyomfanya Ngoma apate muda mdogo wa kucheza. Hali hii ilianza kumpunguzia morale na kuibua fikra za kutafuta changamoto mpya. Sababu ya pili ni masuala ya kifedha. Inasemekana kulikuwa na tofauti ya kimkataba na malipo ambayo hayakwenda sawa na matarajio yake. Kwa mchezaji wa kiwango chake, kipato ni jambo muhimu na kutoridhika kwake ni mpangilio wa malipo kuliathiri uamuzi wake. Wakati mwingine klabu kubwa hujikuta kwenye changamoto za kubalance mahitaji ya mastaa na bajeti ya klabu, jambo ambalo mara nyingi husababisha maamuzi magumu kama haya. Sababu ya tatu ambayo wengi hawaijui ni ndoto zake za kurejea kucheza katika ligi kubwa zaidi barani Afrika au hata nje ya Afrika. Fabrice Ngoma ana malengo makubwa, bado anaamini ana miaka kadhaa ya kiwango cha juu na alikuwa na ofa nyingine mezani. Kuondoka Simba kulikuwa njia ya kufungua milango ya hatua inayofuata kwenye kazi yake. Licha ya kuondoka kwake, hakuna anayeweza kubeza mchango wa Fabrice Ngoma ndani ya Simba. Alicheza kwa moyo, alijituma na aliwahi kuokoa timu kwenye mechi muhimu. Mashabiki wengi leo wanahisi huzuni kuona star huyo akiondoka bila kufikia kilele cha matarajio yao. Lakini kama ilivyo kwenye soka, kila mchezaji ana safari yake. Ngoma anaondoka akiacha kumbukumbu, akiacha somo kwamba nidhamu, kujituma na maamuzi magumu ni sehemu ya maisha ya mchezaji wa kulipwa. Na hivyo ndivyo simulizi ya sababu kuu tatu zilizomfanya Fabrice Ngoma kuagana na wekundu wa Msimbazi. Mashabiki wa Simba watamkumbuka daima kwa mchezo wake wa kipekee na roho yake ya ushindani. Safari yake inaendelea, labda kesho tutamuona aking'ara kwenye klabu nyingine kubwa zaidi. Kwa mashabiki wote wa Simba na wapenzi wa soka, tuchukulie hili kama sehemu ya uhalisia wa mchezo. Wachezaji huja na kuondoka, lakini historia na kumbukumbu hubaki. Ni mimi Noel Lucas katika chaneli pendwa hii ya michezo kiganjani. Tukutane tena katika wakati mwingine, muwe na nyakati njema.